Miongoni mwa nchi huru kabisa duniani, hapa ukosi kuizungumzia nchi ya Tanzania, na kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwanamke, the first lady kutokea Tanzania. Namzungumzia hapa si mwingine, namzungumzia president mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan. Yeye anahakikisha kwamba nchi yake inakaa huru kabisa na wanafanya kila kitu ambacho wanachokitaka. Karibu sana, hii ni Rich Sport. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Ndio kazi yetu, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Mshtue tu babu, bibi, mjomba, shangazi, waambie waende wakasubscribe, wakalike na kucomment, waambie watakuwa wajanja kila siku na wapata kile ambacho kime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa bana, ili kuwa mwanafamilia zaidi, hakikisha kwamba kuna maandishi chini hapo ya simu yako ama laptop yako imeandikwa subscribe ni mekundu, ukibonyeza tu na kuwa meusi na hapo unakuwa mwanafamilia. Lakini pia bila usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni, unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Sasa twende kazi. Sasa namzani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya Yanga, na leo Afrika Mashariki, Tanzania kiujumla ilisimama kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamekaa kwenye vidimbwi, kwenye sehemu mbalimbali, labda mabanda umiza, kwenye mpira, lakini pia ndivyo ambavyo wameenda kushuhudia mchezo wa mabingwa mara 28, mabingwa wa Tanzania ambao hata katika msimu uliopita walichukua kombe lao la NBC, nazungumzia ligi kuu. Mambo ni makubwa kwelikweli. Leo ilikuwa ni Kagera Sugar dhidi ya Yanga katika uwanja wa uko mitaa ya Mwanza, na mechi ilianza saa 10 kamili. Ndivyo ambavyo tumeshakwisha kutamatisha dakika 90 kabisa za mchezo, ambapo katika hatua ya kwanza dakika 45 alishinda kijana mdogo kabisa, na jambo hili likawa limezua gumzo na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kuzua gumzo katika swala zima la huu mchezo, kwa sababu Clement ni moja kati ya mchezaji ambaye ni hafifu, lakini pia ni mnyonge kweli kweli, lakini pia leo goli lake lilikuwa ni goli la kichwa mtu. So goli hilo likawa limezua gumzo na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Ikasemekana wazi kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye amewazalisha leo timu ya Kagera Sugar. Kagera Sugar. Kama ndivyo ambavyo of course kocha mkuu, kocha UEFA, anamzungumzia kocha Nabi, huku msaidizi wake kocha Kazo wamejipanga kikubwa kuhakikisha kwamba wamepata magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo na ameahidiwa makubwa kweli kweli kocha Nabi, nitakuja kuambia hapo baadaye baadaye. Hakikisha kwamba mshtoa babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtoa mchepuko mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around. Sasa wengi wametamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, analipi ambalo kuzungumza kuhusu lazima la mechi ya leo, lipi ambalo atazungumza kupitia katika jamii ya watu ama kile ambacho kinamzunguka. Sasa bana, msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, amepokea ili swala kwa furaha kubwa kweli kweli. Hii ni mara baada ya kupata ushindi mzito kutoka katika hatua hapa na pale kombe la shirikisho na moja kati ya timu teule hapa Tanzania, Yanga Sports Club, kuongoza katika swala zima la kombe la shirikisho na kuwa top, lakini pia wameingia katika hatua ya kwanza katika swala zima la kuwakilisha nchi ya Tanzania katika kombe la shirikisho na kuingia mitaa makundi. Kumbuka CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali, hapa namzungumzia Patrice Motsepe. Sasa bana, msemaji wa klabu nzima kama kawaida yake na msemo wake aishiwe maneno kuhakikisha kwamba anakiingia mgongo timu yake ambayo imezaliwa mwaka 1995, ni moja kati ya timu ambazo zinaingia ndani katika historia ya mpira hapa Tanzania, na ukosi kumzungumzia mchezaji, the first mchezaji hapa namzungumzia baba mzazi wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Baba mzazi huyo anaitwa Sunday Manara, moja kati ya mchezaji wa zamani aliyehakikisha kwamba yeye ni mchezaji pekee kwenda nje ya nchi. Nchi ya kwanza kwenda alitua katika nchi ya Ufaransa na alitambulika sana kwa jina la Sunday Manara, lakini AK yake ni kompyuta, huku mwanae wanapenda kumuita Bugatti. Sasa Bugatti na yeye amehakikisha kwamba anaendeleza ukoo wake kuhakikisha kwamba Manara inaenda kuwa kubwa zaidi, hata mtoto wake atashiriki kile ambacho msemaji wa klabu nzima Yanga anachokifanya katika hatua hapa na pale kuhakikisha kwanza football inaenda kuwa kubwa. Ukizungumzia watu ambao ni ushawishi mkubwa katika football, basi Usikose kumzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameonekana akifanya upeo mkubwa wa hapa na pale. Sasa hizo ni propaganda za hapa na pale. Sasa twende katika point. Sasa leo tumeshakwisha kutamatisha mchezo kati ya KAGERA SUGAR dhidi ya Yanga na magoli yamekuwa yamepatikana ya mapema mapema, ndivyo ambavyo wanapenda magoli ya mapema mapema. Sasa goli la kwanza limefungwa na kiungo maridadi mnyonge kwelikweli, namzungumzia Clement, na ndivyo ambavyo ushindi umepatikana kuwa mzito kwelikweli, na matokeo ndivyo ambavyo yamekuwa yame take over like never before katika mitandao ya kijamii. Amesema kwamba au KAGERA SUGAR anafanisha na mbuzi ambao anawachunga nyumbani. Sasa huo ni msemo wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Ameonekana yeye ni maridadi kuliko katika swala zima la usemaji wake, lakini pia amesema kwamba KAGERA SUGAR ni kama watoto kwao na ni mbuzi kama anao wachunga nyumbani. Sasa swala hili likala lime take over like never before na hii maana baada ya kutamatisha, lakini pia katika msimamo wa ligi bado Yanga Sports Club wanarudi kuwa wa kwanza. Sasa ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa sana katika swala zima la utafutaji wa magoli, lakini pia wapata the ways mpira unavyozidi ku happen this time around katika masuala mazima. Kumbuka bado tunaendelea ligi kuu na leo tumeshakwisha kutamatisha mechi katika KAGERA SUGAR dhidi ya Yanga katika uwanja wa mitaa huko Mwanza, lakini pia kwamba Yanga walikuwa ugenini huko KAGERA SUGAR wakiwa nyumbani huko mitaa ya Mwanza. Sasa wewe kama shabiki yangu wa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport, nenda tuka comment niambie una mtazamo gani kuhusu swala zima la mechi ya leo. Je, umefurahishwa na katika pande hipi ama umefurahishwa na kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu nzima ya Yanga? Furaha yako ni upi? Katika kwenye comment ukajidaidai huko kwenye comment na mimi nitakuja kuijibu. Niambie katika swala zima unatokea mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, nikiwa katika nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yenu na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa usituache, hii ni Sports sambamba kabisa, tuko na Sun Sport. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, unapata habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Once again, hii ni Rich Sports sambamba kabisa, tuko na Sun Sport. Call me Screen Protector.